Isionekane hao watu wote wameacha kazi zao kuja kusikiliza paukwa pakawa. Biblia iko hapo na Qur'ani iko hapo.
Kabisa.
Mchungaji anakiri mbele za watu na kuambia watu Yesu sio mwanadamu. Sasa nataka tujue kati ya mchungaji na Yesu nani tumwamini? Soma andiko.
Andiko linasema hivi.
Aha.
Inasema hivi.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Ndio. Asante.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Mpe kwanza.
Anayo.
Mchungaji, unaamini Biblia?
Naamini Yesu, siamini Biblia. Hii ni makaratasi.
Inna lillahi. Mchungaji anakiri mbele ya za watu hadharani kwamba mimi na Biblia ni
Ni pamba pamoja.
haamini. Sasa ikiwa huamini Biblia, wewe huwa unaamini kitabu gani?
Roho Mtakatifu.
Ndio kitabu chako?
Ya. Na ndio mwalimu wangu.
Uko nacho hapo?
Niko nacho hapa.
Kitabu kinaitwa Roho Mtakatifu.
Ya. Ndio mwalimu anayeitwa Roho Mtakatifu.
Na nasema hivi, unacho kitabu unachokiamini dunia?
Ya. Mwanadamu ni kiumbe dhaifu na ndio waliandika hizi vitu. Na ni Roman Empire wakafanyia editing.
Ah, Korani.
Sasa huyo Yesu alituambia ya kwamba imenipasa mimi niende, ndiyo yule msaidizi haje.
Ndio. Hayo maneno
Maana nisipoenda yule msaidizi hatakuja. Na hata atakapokuja atawaweka katika ukweli wote.
hayo maneno ndio kweli yote. Asante.
Ya.
Hayo maneno umeyapata wapi?
Nimeyapata katika Roho Mtakatifu, sio kutegemea hii. Ndio maana siangalii sasa, nayataja pasipo hiyo.
Hayako kwa Biblia. Haya, mpe huyo. Maliza andiko. Wewe unafikiri mchezo? Yaani atokee Muislamu leo duniani aikane Qur'ani,
Hatari.
Wewe vuta wakilisho.
aseme Qur'ani siamini, inna lillahi.
Wa
Hebu kwanza Wakristo mkono juu. Ikiwa ni Mkristo nataka kuona Mkristo, nyosha mkono. Mkristo, yaani hata hamnyoshi.
Huyu jamaa mrefu huyu.
Mrefu kidogo mrefu.
Si Muislamu.
Nataka kusoma kitu kwako, yaani wewe peke yako nisome kitu.
Wa nguo pia huyu.
Kuna mtu haamini Biblia. Kaka wa majaketi kuja. Kuja wa majaketi. Bana. Kuja. Yaani mchungaji, tena ni mchungaji haamini Biblia. La ilaha illa.
ila
Tena anasema hadharani, haya ni makaratasi. Da, kaka, habari ya amani ya Mwenyezi Mungu pamoja. Unaitwa nani kaka?
Maina.
Maina, wewe unaamini Biblia?
Naamini Biblia.
Hebu nenda pale Maina. Tusome kupitia kwako. Kuja Maina. Hebu mchukue Maina mweke pale.
Dakika 5. Dakika 5 Maina ikara.
Ha! Hebu jamani, majaketi ya Maina mmeona? Hebu mpe maiki Maina dakika moja tu kisha nirudi kwa mchungaji. Maina, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Uangalie sana.
Pamoja na
Naona unauza vitu vikali, vitu vilivyo moto ambavyo ni vitu vya mtumba safi.
sana.
Yaani huo sio ule mtumba wa kupigia kelele.
Ndio.
Huo ni mtu anachagua mwenyewe, anapata kitu safi. Tena aonekana umeenda mapema sana sokoni. Wakati wanafungua tu uko pale ukamwambia lete hilo na hilo, majumba mazuri. Asante sana. Maina ni dini gani?
Kristo.
Mkristo. Wewe unaamini Biblia?
Naamini Biblia tena
Weka vizuri maiki. Ehe.
naamini Biblia juu neno lilitoka hapo kwa Biblia.
Kwa Biblia. Asante sana. Kwa hiyo wewe kwa imani yako, Biblia ni maneno ya nani?
Ni ya Mungu.
Inatakiwa tuyatupe ama tuyakatae?
Tuyakubali.
Yaani ukikutana na mchungaji akisema siamini Biblia, wewe una maoni gani unaweza mwambia? Hapo mpaka upumue. Huyo hapo mchungaji anasema mimi hii siamini. Wewe unaonaje? Hayo usiseme, tusiende huko. Maina, Yesu ni mwanadamu ama si mwanadamu?
Ya? Yesu ni Roho Mtakatifu, sio mwanadamu.
Sio mwanadamu. Wako wawili hao. Sasa kati ya mchungaji na Maina na Biblia nani kweli? Maliza andiko. Ehe.
Haya, andiko inasema kwa sababu Mungu ni mmoja, anayo.
Nini? Mpe Maina. Maina, Mungu ni wangapi?
Unajua nasema kwa nini Mungu sio binadamu?
Ah, mimi sisemi huko, tushatoka. Kwa imani yako Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Unaamini hilo?
Ndio.
Huna shaka na hilo?
Sina shaka.
Maliza. Ehe.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Nini? Ndio. Na nani? Ehe. Mpe Mpatanishi pia kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni mmoja. Mmoja.
Unakubali hiyo?
Ndio.
Kipengele cha mwisho tumalize, twende. Nani?
Inasema mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu Kristo Yesu anaye.
Aha. Nani? Nani? Maliza. Kumbe Yesu nani hapo?
Kristo mwanadamu.
Kwa hiyo kuanzia leo Maina, ushajua Yesu ni nani? Takbir! Waislamu tusikae.
Wacha niwape jibu hapo kwa Yesu mwanadamu.
Namaliza mchungaji. Tusikae sana misikitini jamani. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaenda vibaya. Kaja na imani kabisa kwamba Yesu sio mwanadamu. Andiko hili moja amekubali kwamba kumbe kweli Yesu ni nani? Ni mwanadamu. Maina, unamfuata Yesu.
Nafuata hivi.
Yesu alikuwa anaabudu Mungu.
Alikuwa anaabudu Mungu.
Anaabudu Mungu.
Alikuwa anasikia sauti ya Mungu.
Asante sana. Na alikuwa anamwabudu Mungu kwenye nyumba gani?
Ndio. Sinagogi.
Sinagogi. Yaani kuna vitu vingine hauhitaji kumaliza bando. Usichukue bando lako jingi ukamaliza. Kuna vitu za kuweka tu kidogo, mambo safi. Wewe unakubali Yesu alikuwa akiabudu Mungu katika nyumba inaitwa sinagogi. Maina, na wewe pia unaabudu Mungu kwenye nyumba gani?
Ndio. Naabudu Mungu.
Hiyo nyumba unaingia wewe inaitwaje?
Naingia kwa kanisa.
Wewe unaingia kwa kanisa. Kwa hiyo Yesu wapi? Yesu wapi?
Msikitini.
Maina? Maina wapi?
Kanisa.
Kwa kanisa. 11:29 Mathayo. Amesema vizuri. Yesu msikitini, Maina kanisani. Twende katika andiko hilo. Ehe.
Inasema hivi 11 Mathayo inasema, jitieni nira yangu
Nini? 29 Mathayo. Asante. Yesu anasema jitieni nira yangu, tena mafundisho yenu muyachukue kwangu mimi.
mjifunze kwangu,
Ehe.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa kuwa mimi Yesu mpe sasa.
Ana
Maina, Yesu anasema tujifunze kwa nani?
Kwake.
Kwa hiyo mafundisho yetu yote tuyachukue kwa nani?
Kwa Yesu.
Ikiwa Yesu kaenda msikitini, itabidi sisi twende wapi?
Msikitini.
Na tukienda msikitini, dini yetu itaichukua dini gani?
Sinagogi.
Dini yetu itakuwa dini gani?
Sinagogi.
Hapana.
Msikiti.
Yesu msikitini, sio Maina kanisani. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo mafundisho yetu tuyachukue kwa nani? Tupate mafundisho kutoka kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa hiyo tunamwona Yesu anaabudu wapi?
Kwanza anajua sinagogi ni nini
Sinagogi.
Sinagogi unajua maana yake?
Je, maana
hapo kwanza.
Ajui maana yake. Hebu msomee maana yake, ama asome mwenyewe Maina. Mkunjulie Biblia asome mwenyewe andiko, utamwamini eh?
nisomee.
Soma tu Maina, maana yake nini?
Sinagogi. Sinagogi.
Maana yake
Dini. Msikiti.
msikiti.
Wa
Kwa hiyo Wayahudi. Kwa hiyo Yesu kwa sababu ni Myahudi, alivyozaliwa akayakuta Wayahudi wanaabudu wapi?
kwa msikiti.
Na yeye akaingia wapi?
Msikitini.
Dini yake gani?
Sinagogi.
Dini yake gani? Usichukue maiki. Dini yake gani Yesu?
Muislamu.
Yesu ni Muislamu. Maina ni
Kristo.
anaabudu wapi?
Kanisani.
11:17 Wakorinto wa kwanza. Twende haraka, wa pili hapo kwanza. Twende tufukie hapo.
Haya 11.
Anasema Maina kanisani, Yesu msikitini.
Maina.
Yesu ni Muislamu, Maina anaenda kanisani. Twende katika andiko,
Aya 11:17 Wakorintho wa kwanza inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
twende tembea katika maeneo. Ehe, ehe. Paulo anasema kwamba kuna watu wanakutanika Lakini wanapokutanika wanakutanika si kwa faida, bali kwa hasara. Mbona Paulo aseme maneno hayo? Maliza.
Inasema kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani anayo.
Kwa maana wapi mpe unaabudu wapi?
Kanisani.
Paulo anasema mnakusanyika si kwa nini,
Iko faida.
bali
Kwa hasara.
wapi huko mnakokusanyika?
Kanisani.
Kwa hiyo kanisani kumbe kuna nini?
Kanisani hakuna.
Rudia tena, rudia.
Takbir!
Allahu Akbar.
Amesema hapo siingii hapo hakuna hasara.
Rudia tena.
Maliza, twende.
Inasema nami kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu.
Nini? Naam, ndio. Ehe, mpe.
Anayo.
Unashiriki kanisa gani?
Elimu
Redeemed. Na huyo hapo kwake tofauti. Biblia inasema nasikia kuna faraka, yaani kule hakuna kuelewana. Jana tuliuliza mwingine hapa, akawa anasali wapi?
Longai.
Longai Langata Longai, yaani Dondola la Kisama, Huruma, Isli, Kariobangi, hakuna mahali anaabudu mpaka wapi? Longata Longai. Inna lillahi. Tena akathibitisha mwenyewe, anasema kama sina fea basi siku hiyo itakuwa imeingia maji. Ndio unaona Muislamu popote alipo, Allahu akbar, Allahu akbar, msikitini. Hapa Biblia inasema nasikia kuna faraka, kanisa la huyu na huyu hazielewani. Maliza. Ehe.
Inasema nami nusu na sadiki.
Nini? Nusu anakubali, maliza.
Inasema kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu.
Kwa maana ndio mpe maiki, maana kuwepo na nini?
Ana
na uzushi.
Unakubali hiyo? Kataa tena, kataa na hiyo. Maina, achukua maiki nikusalimie. Maina, uko na swali lolote la kutuuliza? Hiyo ilikuwa ni chai ya jioni tu, kachai ka jioni, kuna kahawa yetu tunakunywaga jioni. Una swali la kutuuliza?
Kuna swali.
Ah, Maina, yaani wewe maisha yako yote huna swali.
Kuwa Muislamu.
Maina, mimi nikuulize swali dogo, kisha upate nafasi ya kuondoka. Sio Maina?
Ndio.
Maina, wewe kuna sehemu muhimu. Watanzania wanasema njia ya chooni haioti majani. Njia ya chooni haioti nini? Majani. Wewe ushaona njia ya chooni ikiota majani?
Acha niulize sasa.
Ah, auliza sasa, maana nilikokuwa naenda sio huko. Haya, tende uliza.
Na hii Roho Mtakatifu ilitoka wapi?
Ni Roho Mtakatifu ni malaika Jibril, yeye ndio analeta ujumbe kutoka kwa Mungu kuwaletea wale waja Mungu amewaambia. Kitabu cha 1:26 Luka.
Na unaamini kuna Roho Mtakatifu?
Naamini ndio huyo sasa. 1:26 Luka. Kubahatisha bahatisha hakuna.
1:26 Luka, kitabu ni cha Luka inasema hivi,
Sisi tunaamini. Ehe. Twende Maina, sikiliza andiko. Ehe.
inasema mwezi wa
Sikiliza andiko. Ehe.
sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
Ndio. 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 Ehe. Ndio. Anza tena.
Inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli anayo.
Anza. Ndio. Mpe. Nani huyo?
Malaika Gabrieli.
Gabriel ambaye ndio Jibril. Na huyo ndio Roho Mtakatifu. Endelea. Aha.
Inasema malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyu ni Mariam.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Maliza. Asante. Asante.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Nini? Aha. Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Asante. Nini? Asante.
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Nini? Kwa nini? Ndio.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume.
Nini? Utachukua mimba, rudia.
Inasema, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Utafanyaje? Utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Eruka mstari. Mpe sasa.
Anayo.
Umeelewa kwamba malaika Gabrieli ndio Roho Mtakatifu?
Ndio Roho Mtakatifu.
Huyo hutumwa na Mungu kuja kwa yule aliyetarajiwa na Mungu. Mfano, manabii wote hushukiwa na malaika Gabrieli.
Roho Mtakatifu.
Huyo malaika wa Gabrieli alitoa wapi Roho Mtakatifu?
Alitoa wapi? Hebu mpe huyo Qur'ani sura ya 21 aya 23. 21 23 Qur'ani. Kubahatisha hamna. Alitoa wapi malaika maneno haya? Twende 23.
21 23.
Hebu twende hapo maeneo.
Haya, sadakta inasema hivi
Ndio.
haulizwi Mwenyezi Mungu alilolifanya.
Nani? Asante. Rudia.
Inasema haulizwi Mwenyezi Mungu anayoyafanya, kwani yote ni ya haki.
Asante. Ehe. Na basi, yani kutuuliza sisi malaika Gabrieli alipata wapi uwezo? Hiyo ni kazi ya Mungu na Mungu haulizwi. Tumeelewana? Ndio mchungaji na wanasimama.
Nimesikia unasema kwamba Roho Mtakatifu ni Gabrieli.
Ah, sio mimi.
Ha?
Sijasema.
Wewe ndio umemwambia sasa hivi.
Ni Biblia hiyo imesomwa hapo.
Sasa nikuulize, wewe ndio umetoa andiko.
Andiko hilo mimi nimesoma.
So unakonkaa na hiyo maandiko ya kwamba Roho Mtakatifu, sababu alipokuuliza ya kwamba Roho Mtakatifu ni nani, ukamwambia ni Gabrieli, na ukampa andiko kuthibitisha kwamba hiyo ndiye Gabrieli. Swali langu kwako ni mbona wewe kuita Isa bin Mariam unasema Isa ni mwana wa Mariamu ambaye ni mwana wa Mungu? Gabrieli ndio baba ya Isa?
Hapana.
Na kama si Gabrieli, kama Gabrieli ndio Roho Mtakatifu, yeye alisema utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na unasema Roho Mtakatifu ni Gabrieli. Gabrieli alilala na Mariamu akampatia mimba.
Hiyo taarifa,
Hiyo ni wewe umesema kulingana na wewe.
hebu tulia vizuri mchungaji.
Yes, kulingana na kile umesema, umepeana jibu ya kwamba Roho Mtakatifu ni Gabrieli.
Hebu tulia kidogo.
So you are trying to tell us ya kwamba Roho babake Yesu ni Gabrieli, which is a big lie.
Tulia kidogo mchungaji. Tulia kidogo mchungaji. Roho malaika amepata wapi taarifa ili kuileta kwa Mariamu? Kaichukua wapi taarifa?
Amechukua kwa Mungu.
Takbir!
Bas, kama amechukua kwa Mungu, Surat Un-Nisa kitabu cha 141 71 inasema ya kwamba Isa bin Mariam ni spirit of God, Isa
Kidole bodi. Hakuna.
Wewe maiki ruka ni mumalizie.
bin Mariam is the word of God, na kama yeye ni spirit of God, hiyo roho ilitoka huko, ndiyo Isa bin Mariam, ina maana yeye ndio mwenyewe Mungu mwenyewe,
Somea aya ya Qur'an. Usomee aya ya Qur'ani ngapi ngapi?
Haijui
sababu inasema yeye Isa bin Mariam ni Kalimatola and Isa bin Mariam ni Lukola.
Ngapi ngapi Qur'ani? Hatuna shida. Hatuna shida.
Kalimatola na Lukola inamaanisha the spirit of God and the word of God.
Ngapi ngapi usomee? Ngapi ngapi usomee?
Sasa sitakwambia mimi situmii hizi,
Waislamu mkono juu.
jisomee,
Anasema nisamehe, hatumii Qur'ani na ananukuu.
jisomee na nukuu, kwa sababu umesema Roho Mtakatifu alichukua kwa Mungu na Isa bin Mariam ndio hiyo roho ya Mungu Kalimatola, na Isa bin Mariam ndio the spirit of God Lukola.
Eti Qur'ani kita. Chukua maiki msomaji. Chukua maiki. Haya, chukua maiki. Haya, chukua maiki.
So
Jamani, mkutano wetu huwa tumeweka vitabu viwili, Qur'ani na Biblia.
wewe umeacha mchungaji.
Na ndio maana tunatumia vitabu hivi kuthibitisha mambo. Hatutaki mtu aongee maneno ambayo hayapo. Na mchungaji anasema hakubaliani na Biblia kwa sababu ni makaratasi, hakubaliani na Qur'ani kwa sababu ni makaratasi. Sasa sisi ujanja wa kuzungumza maneno bila kutumia vitabu hatuna. Sisi kila tunazozungumza tunatumia ushahidi. Ikiwa hutaki maneno ya vitabu, wewe utakuwa unashangaza. Na hata hilo kanisa lako sijui watu wanaongozwa na nini kama umekosa vitabu. Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu.
Wakristo ni wengi.
Haya, teremsheni. Hebu ndugu zetu wa Kristo wapendwa katika Bwana, wanaotupata katika njia nzuri, nyosha mkono. Ikiwa wewe ni Mkristo, nyosha mkono. Ni mkutano wa amani, nyosha mkono Mkristo. Jamaa anaweka hapa ndugu yangu. Anaweka hapa. Mpe tena. Hebu subiri.
kama yeye mimi bado nakurudisha pale kidogo tu,
Nimesema upewe maiki, nimesema upewe maiki mchungaji. Yaani mtu unamwambia karibu, anaingia mpaka bedroom. Karibu anapita jikoni, bedroom kote anaingia. Ukishaambiwa karibu, tulie. Angalia kama ni chai utaletewa, utulie. Kisha uambiwe bana karibu. Sawa mchungaji? Asante sana. Uko na swali la kutuuliza?
ni hii.
Haya.
Ndugu alipouliza swali hapa hivi, ulimwambia, aliuliza ya kwamba Roho Mtakatifu ilitoka ni nani? Wewe ukapeana jibu mbele ya umati huu wote ya kwamba Roho Mtakatifu ni Jibril ambao ni malaika Gabrieli.
Ukapeana andiko kuthibitisha kwamba unachosema ni kweli. Haya, mimi nikakurudisha katika kitabu ya Qur'ani inayosema kwamba kama hiyo spirit ilitoka kwa Mungu, na Qur'ani inatuambia ya kwamba Isa bin Mariam ndio hiyo spirit of God, ina maana hiyo kilichotoka pale, ile spirit of God ndio Isa bin Mariam, maana ile Isa, ile spirit ilitoka huko.
Uko na swali la kutuuliza mchungaji? Uko na swali la kuuliza?
Sasa nikakuuliza kama unasema Roho Mtakatifu ni Gabrieli, je, Isa bin Mariam ni mtoto wa Gabrieli?
Uko na swali? Haya, Ali.
Na wanasema kwamba Isa bin Mariam ni mwana wa Mungu, ama kulingana vile mnavyosema kwamba ni nabii wa Mungu.
Ah, tulia hapa, hiyo tutakuja.
Salam.
Kama yeye ni nabii, manabii wote wacha nimalizie, manabii wote walithibitisha kuhusu kuja kwa huyu Isa bin Mariam.
Asalamu.
Na baada ya hapo hii dini ya Ukristo mnawachanganya hapa hivi, ilikuja ikatokezea na Roman Empire mwaka wa 320. Ilianzwa na mtu anaitwa Constantine. 530 years later ndio Muhammad akatokezea. Hakuna vile 500 years later inaweza ikatuambia ukweli yenye hata 300 years back haiwezi ikatuambia. So wale manabii na mitume mnaoamini ndio wasema kweli na ndio waliandika haya yote mnaotaja hapa, na Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anawapatia uwezo, na huyo Roho Mtakatifu Korani imetuthibitishia kwamba is the kalimatola and is the lukola, the spirit of God and the word of God, ambao ni Isa bin Mariam. Ndio maana mimi nasisitiza kwamba mimi namwabudu Yesu and no one else.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wakafa wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Azza wa Jal na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma na si mwingine Nabii Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mchungaji, kwanza jina lako unaitwa nani?
Naitwa George, na mimi si Mkristo na mimi si Muislamu.
Asante. Hiyo ilikuwa asa, mimi sijauliza wewe ni nani, nimeuliza jina yako. Alafu rafiki yangu uwe mwadilifu. Tukiweka mihadhara tuweki kuja kuoneshana ubabe.
Hii sio ubabe, ni ukweli.
Wewe una ubabe. Sikiliza kwanza, hebu subiri kwanza.
Nyinyi ndio mlitoa maandiko na swali langu imeenda na maandiko mliotoa.
Wewe umeuliza swali gani?
Mimi sikuuliza swali, nilikuwa najibu swali hilo.
Haya, tulia sasa. Mimi naomba wewe uwe Muislamu. Mimi sina maneno mengi.
Unaomba
Naomba tuwe Muislamu, nusuru nafsi yako na jehanamu. Hiyo tu.
siwezi nikuulize haya, wacha nikubaliane na wewe. Katika kitabu cha hadithi inatuhusu, inatuambia, sitataja ni aya gani, lakini inatuambia kuhusu Masihi Dajjal. Na huu Masihi Dajjal tunaambiwa ya kwamba atakaye kuja kumaliza utawala Masihi Dajjal ni Isa bin Mariam. Kweli ama urongo?
Kweli.
Then why should I go for Muhammad?
Asante. Huyu Isa bin Mariam alikuwa Mkristo, alikuwa mpagani kama wewe ama alikuwa dini gani?
Hakukuwa Mkristo na hakuleta Ukristo, hakukuwa Muislamu na hakuleta Uislamu.
Aha. Aha. Asante. Ah,
Uislamu na Ukristo na Ubudha na dini hizo zote ni kazi ya mikono ya mwanadamu.
tulia hapo hapo. Una ushahidi gani Yesu si Muislamu? Kwa sababu sisi tuna ushahidi. Alafu nisikilize vizuri hapa, ukikaa kwanza kujitetea ni kotini, statement police station, imani yako kwenye unaenda na yangu msikitini, hapo kuna nini?
Hapa kuna Biblia na Korani.
Bas, hizo lazima ziongee.
Yeah.
Sasa wewe umesema unaabudu nani?
Yesu mwenyewe.
15:7 Mathayo. Mpe maiki, fanya haraka kijana, fanya haraka.
15.
Wacha nimfanyie upasuaji huyu mchungaji. Wewe unadhani sisi tunaweka maspika Waislamu wanunue spika tubahatishe? Sikiliza, sikiliza vizuri.
Hatari sana. 15 ni 7.
Hapa ni mafundisho bora, si bora mafundisho. Teremka. Ehe, fanya haraka.
La Kisoma University inasema 15:7, enyi wanafiki, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa, watu hawa.
Ndio kama huyo, kama George. Safi, ndio kama George. Mpe maiki.
Anayo.
George, wewe ni mtu,
Mimi ni mtu lakini sio anaosema mambo.
mpe maiki huyo. Mpe maiki, umemaliza, umemaliza.
Hamta nikoroga.
Sawa, umemaliza.
Haya ni mambo yaliandikwa na
Asante, ubarikiwe.
Inasema watu hawa
Ndio.
huniheshimu kwa midomo,
Kama George unasikia anasema naabudu Yesu, ni unamheshimu tu kwa mdomo.
ila
Ila George, ila maliza.
mioyo yao iko mbali nami, nao
Kama George maliza. Ati safi, mpe chombo.
waniabudu bure.
Ana haya, hata uelewi unachokisoma.
Yesu anasema nini?
Anasema ya kwamba hawa wananiabudu kwa midomo yao tu, lakini kile kitu unachojua lazima ujue Ukristo.
Hebu rudia. Hebu tulia kidogo, tulia kidogo. Tulia kidogo George. Hebu nione Waislamu hapa. Inshallah. Barikiwe ndugu yangu, nikusalimie ambayo umeshika simu kwa ajili ya Bwana Yesu na macho ine. Njoo tu nisalimie urudi. Siwezi kukula rafiki yangu. Sijaingia kwa Illuminati. Wanakuita nani?
Bwana
Bwana Mkristo.
Kristo
Barikiwe. Sasa kwani Mungu ni wangapi?
mmoja
Kama Mungu ni mmoja, mbona kukuwe na dini mingi? Na mimi nasema dini ya Uislamu, wewe unasema ni Ukristo.
umekuja kutufundisha sasa.
Hebu kuja tufundishane. Si mimi nikufunze, hata unaweza nifunza kitu. Wewe unadhania huwezi kunifunza? Hebu msalimie ule kijana tu tafadhali, alafu rudi. Lazima nikusalimie pale vizuri, msalimie tu. Hebu pisha kijana, simama. Hebu mwalimu msalimie. Msalimie ule kijana urudi. Msalimie na George. Macho ine nisalimie rafiki yangu. Ukikufa rafiki yangu unabaki peke yako kwa kaburi.
Wewe tokeni kwa uwanja.
Hebu nione Waislamu hapa.
Tokeni kwa uwanja.
Dereva Dubi, msalimie tu. Salimie rafiki yangu. Hawa Burundi. Nisalimie rafiki yangu. Njoo wewe Masai. Leo hiyo. Soba. Unaamini Yesu?
Eh, hapa Mungu.
Unaamini nani? Sasa si pia tunaamini Mungu, lakini lazima uamini mitume wake ndio uweze kufaulu.
Tume ni wengi.
Si wote wa kuamini, kama Paulo si mtume.
Paulo nayo hiyo ni jina ya wazungu tu.
Lakini umechomoa roho.
Asijatoa ndio naenda kutoa.
Lakini si Yesu alisema usichomoe na Mungu?
Yesu naye aligeuza maji ikakuwa divai.
Kweli alianzisha pombe.
Huyo ndio mwanzishi.
Kabla ya Yesu hakuwa na pombe.
Kabla Yesu bado pombe ilikuwa.
Kwa hivyo wewe ni mnafiki rafiki yangu. Salimia kijana. Wakristo nyinyi lazima tufundishane na nyinyi. Hebu mpe mwalimu huyo mgeni kidogo. Mchungaji naja kwako, wewe una maneno mazito kwanza mchungaji. Alafu tatizo lako ndugu yangu George, hutaki kukubali maandiko. Kwanza wewe ni mnafiki. Unaabudu, subiri kwanza. Unaabudu Yesu bure. Hebu mpe mwalimu. Mwalimu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Kwako pia.
Abarikiwe wewe. Unaitwa nani?
Bado.
Bala, asante sana. Mkristo rafiki yangu.
Naam,
Kanisa gani?
sitataja.
Hautataja.
Naam,
Nilikuwa tu nataka utaje kwa sababu huenda ukataja nikavutiwa nayo nikaingia. Kwa sababu huko nimeimbishwa dombolo ya Yesu, rap, reggae, alafu nikaona ukweli nikafuata.
sioni kama ni muhimu
Ni muhimu.
kwako, lakini kwangu sioni kama ni muhimu.
Unajua ni muhimu kwa nini?
Naam,
Unajua ni muhimu kwa nini?
tuambie.
Kwa sababu kuna Katoliki, kuna Wakorino, kuna Kaforonokia, kuna zote hizo. Sasa tunapenda kujua hizi kanisa zote, Yesu sasa hivi mfano akirudi pap, ataingia gani?
Nikiamua nisitaje, si pia ni sawa?
Asante, ubarikiwe. Pia mimi ni mwerevu, nimeshajua. Ehe, una swali ungependa kuuliza Waislamu zinakusumbua?
Sina swali.
Una swali, kuwa Muislamu basi. Kama una swali, ina maana umeridhia na Uislamu. Eh? Ina maana umeridhia kuwa Muislamu. Kama una swali, ina maana umeridhia kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ndugu yangu Elliot, ni kuamini Mungu ni mmoja. Kwanza huyu Mungu hana mfano, hakuzaa, hakuzaliwa, hana mwanzo, hana mwisho, si mzazi, ni muumbaji. Wewe unaomba, unaombaga aje?
Naam, kwa mfumo wa utaratibu wa jinsi Yesu alivyosema,
Vipi?
katika Mathayo sura ya 9.
Sura ya 6:9, mpe maiki Baba yetu aliye mbinguni. Alafu rafiki yangu wa nduthi nikusalimie, huyo mwenye yako hapo, naomba nikusalimu wewe. Karibu hapo, karibu ha? Karibia hapo.
Ehe, soma hiyo.
Inasema
Alafu na wewe George sikiliza hiyo maandiko sasa. Sisi ndio tuko na Roho Mtakatifu, nyinyi mko na Roho Mtakatifu. Twende.
basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Baba yetu, jina safi, asante, barikiwa, safi, maliza,
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi navyo tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
ndio, bali mpe maiki, si ndio hiyo?
Ana
Naam,
Andiko linasema baba yetu uko wapi?
mbinguni,
Kwa hivyo wewe na Yesu baba yenu uko wapi?
mbinguni.
Kwa hivyo wewe na Yesu baba yenu ni wangapi?
Mmoja,
Abarikiwa sana. Anasema jina la nani litukuzwe?
jina la Mungu litukuzwe.
Unajua maana ya kutukuza jina la Mungu?
Wengine utufundishe.
Asante, ubarikiwe. Sio mimi, Biblia inatufundisha 65:6. Fanya haraka. 99:5.
haya 99:5.
Hiyo ulikuwa una kijana, fanya haraka. 5.
99:5.
Ehe.
Haya sadaka inasema mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni.
Ndio. Safi. Ndio. Angalia kijana. Angalia hapa kutukuza jina la Mungu. Rudia tena andiko.
Inasema mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni
Safi. Maliza. Angalia sujuduni,
penye kiti cha enzi.
mpe mic.
Anayo
Kumbe kutukuza jina la Mungu ni kufanya nini?
Kwa mujibu wa aya hiyo umesema ni kusujudu,
Sio mimi. Hebu rudia tena, usinisingizie rafiki yangu.
inasema mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni.
Ehe. Ndio. Ehe. Angalia vizuri hapa wewe. Yaani tukuzeni jina la Mungu, yaani ni sujuduni. Mpe maiki.
Anayo
Kumbe kutukuza jina la Mungu ni kufanya aje?
kusujudu.
Wewe hujawahi kufanya hivyo. Kwa hivyo hujawahi tukuza jina la Mungu. Andiko linaendelea linasema mapenzi yako yatimizwe wapi? Mapenzi yako yatimizwe wapi? Maiki ni yako. Wewe.
Haya, mbinguni,
Mbinguni kama wapi?
duniani,
Kwa hivyo kuna mapenzi yanatimizwa duniani na wapi?
mbinguni.
Hapo mbinguni kuna nani?
Wewe ndio mwalimu, tuambie.
Hata wewe unajua wewe ni mwalimu. Mbinguni kuna nani?
Umekuja kufundisha, wewe fundisha,
Kuna malaika hakuna?
wewe fundisha tu.
Sifundishi na kuuliza wewe. Rafiki yangu, angalia nikwambie kitu moja, chukua maiki. Usiwe unabishana kitu ambacho hujui moja kwa moja. Hiyo ni hatia kubwa. Inafaa unasema kitu ambacho kinajulikana na mpaka watoto. Mbinguni kuna nani? Kwani malaika wanaishi wapi rafiki yangu?
Ukikuja kufundisha, fundisha ili tusikie.
Hebu sikiliza nikwambie kitu moja, usiwe mjanja. Hii kazi tumeifanya siku mingi rafiki yangu. Usifiche makucha. Na mimi ukijibu wala ni malaika unisaidii, unasaidia nafsi yako. Ina maana mbinguni kuna malaika. 7:11 Ufunuo. Mpe maiki.
7 ni 11.
Hebu nione Waislamu hapa inshallah. Waislamu, Waislamu. Mashaallah. Rafiki yangu wa ndugu, hebu pisha huyu mzee apite. Njoo rafiki yangu. Njoo tafadhali, sikuulizi chochote, usimsukume. Njoo kwa ajili ya Yesu. Njoo nisalimie rafiki yangu. Usiogope.
Watoto rudini nyuma lakini.
Hapana. Acha nikukaribie. Unajua rafiki yangu unaitwa nani?
Mesha.
Mesha, kabila gani?
Eh?
Kabila ni Mungu aliumba. Mkisii, Mluya.
Hapana. Wa Mungu.
Hakuna kabila ya Mungu rafiki yangu. Tusiwe na ujanja na mambo ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni Mborana, huyu ni Mburuji, mimi ni Mkikuyu, huyu ni Mluya. Wewe kabila gani?
Jaluo.
Ndiyo mera. Tena Jaruo mpaka Mjapanizi aliwaletea kitu inaitwa JCB. Jaruo very clever. Kuja rafiki yangu. Hebu pisha. Pisha, njoo rafiki yangu. Njoo.
Karibu
Njoo. Mimi nataka ukae kwa meza uone kitu. Huyu tuko naye anasema anataka kufunzwa. Mimi nataka wewe. Yaani peponi mimi nakupeleka free. Sikulazimishi uwe Muislamu rafiki yangu. Nataka tu nikuoneshe kitu ambacho ulikuwa una.
kabisa.
Rafiki yangu Muislamu, Mkristo, karibu sana ndugu yangu. Usimsukume. Njoo tu. Njoo rafiki yangu, hapa ni maneno ya Mungu, si siasa, si kampeni, si vita, si mpira. Ndiyo, njoo, mimi sitaki usimame. Ina maana Yesu anasema wapendane kama unavyopenda nafsi yako. Rafiki yangu songa kidogo. Songa tu kidogo. Rafiki yangu kaa hapo. Dakika moja tu. Kaa chini.
Rafiki yangu fanya haraka 7:11 tumalize.
Haya, kitabu ni Ufunuo Yohana wa Zebedayo inasema hivi,
Alafu pia wewe Takababa nataka uangalie hilo maneno. Ehe. Ndio.
inasema na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi
Ndio. Safi. Wenye maliza. Angalia wewe rafiki yangu, nao malaika mbinguni, mapenzi yako yatimizwe mbinguni kama hapa duniani. Huko mbinguni malaika wanaanguka kifudifudi.
mbele ya kiti cha enzi wakamsujudia Mungu.
Safi. Mpe chombo.
Anayo
Malaika wanafanyaje mbinguni?
Wanaanguka kifudifudi, wanamsujudia Mungu.
Wanafanyaje? Na Waislamu duniani wanasujudia nani?
Mungu.
Kumbe mapenzi ya Mungu duniani nani wanatimiza? Imeisha beti maiki.
Si Waislamu peke yao ndio wanatimiza,
Hapa ubarikiwe. Kwa hivyo Wakristo pia wanafanya nini?
wanatimiza, wanasujudu.
Wanafanya nini? Ina maana kanisani mnapeleka kichwa wapi?
Si lazima kanisani, lakini popote pale, hata kwa nyumba.
Wapi? Wapi? Kwa nyumba. Kwa nyumba yako kuna viti hakuna?
Si lazima kuwe na viti ndio kusujudu.
Na kuuliza kuna viti hakuna?
Kuna viti,
Ukisujudu utagongwa na kiti kwa kichwa. Kwa hivyo hujawahi kusujudu. Na kama unasujudu, hebu sujudu tuone. Sujudu hapo tuone. 1:14 Malaki. Sikiliza nikupeleke na Biblia. Kanisani tumekaa. Unastahili, oh haleluya. Unastahili kuabudiwa. Eh? Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, muachie Yesu atawale. Twende.
inasema lakini na alaaniwe
Ndio. Ehe. Kama huyu rafiki yangu alaaniwe, mpe maiki.
mtu mwenye kudanganya. Anayo
Biblia inasema ukidanganya ufanye nini?
ulaaniwe.
Ehe, umelaaniwa kwa kudanganya, unasujudu na ufanye nini?
Sasa huwezi sema sujudu, maana hujakuwa nyumbani kwangu ukaona nikisujudu ama sisujudu.
Ubarikiwe. Hebu sujudu tuone, kwa sababu kusujudu ni tendo,
Haina haja nifanye hivyo hapa.
haina haja.
Na nikiamua kutofanya pia huwezi kunilazimisha.
Ni ukweli huwezi kufanya hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo 313 Qur'ani. Sikiliza, yaani ukipeleka kichwa chini unakuwa hivyo, ndio huwezi peleka. Maliza, fanya haraka.
313 kitabu ni cha Qur'ani
Ndio tunataka wachungaji ambao wanakula mali za watu kwa batili. Kanyari mwizi, Awol mwizi, hao wote wanakula mali ya watu. Hakuna mahali Biblia imesema mchungaji akule sadaka. Imesema pea mayatima, wajane na maskini. Teremka.
inasema wao waliopewa kitabu si wote sawa.
Ehe. Si safi.
Katika hao waliopewa kitabu
Nyinyi ambao mliopewa kitabu walio safi.
wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku kama huyu, na pia wanasujudu,
Kama huyu rafiki yangu. Ehe. Ndio. Yaani
yani wamesilimu.
mpe maiki.
Anayo
Kumbe ukisujudu umekuwa nani?
Muislamu kwa mujibu wa
Kwa sababu Wakristo hawezi kusujudu. Wawezi rafiki yangu. Kwa sababu hawajui chochote kuhusu kusujudu, lakini Yesu kasujudu. Biblia inasemaje? 22:9 umpe huyo. Fanya haraka.
22:9.
Yaani kijana hiyo piga. Nami
Nami nalipomuona nalianguka mbele ya miguu yake, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wenye ushuhuda.
safi ili ndio mimi ndio
Inasema, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii ambao wayashikao maneno ya kitabu hiki.
ndio na ndio. Mpe maiki.
Anayo
Wewe unashika maneno ya kitabu hicho.
naam,
Kitabu gani?
Biblia.
Maliza kijana.
msujudie Mungu.
Mpe.
Anayo.
Kwa hivyo kama unashika Biblia kila siku kwa makwapa na kuinua mkono moja kama traffic, inafaa usujudie nani?
Mungu.
Unafanya hivyo?
Ninafanya.
Ukisujudu unafaa kuwa na alama. Unayo alama? Mwangalie Omari, anayo alama huyo. Hebu mwangalie huyo.
Sina,
Mwangalie kwanza huyo. Mwangalie huyo. Wewe uko na hiyo?
lakini nasujudu.
Hawezi kukua nayo kwa sababu usujudu. Takbir.
Allahu Akbar.
Yaani ni university ya Muhammad. Yaani sisi kanisani mmetuimbisha, mnachanganyika wanawake na wanaume.
Hatari.
Positive na negative ikipatikana nini inatokea? Ambaye mic.
Anayo.
Huyo mwingine kidogo. Chukua mic rafiki yangu. Wanakuita nani?
Jina yako imenitoka kidogo.
Eh?
Wanakuita nani?
Mesha.
Mesha, kiubarikiwe. Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani kanipeleka msikitini. Una swali ungependa kuuliza Waislamu? Ndiyo, ambayo unaona Waislamu wanafanya na ungetaka kujua.
Swali mkianzisha, nilisikia Sheikh akisema ya kwamba
Ndiyo.
Yesu alikuwa Muislamu
Asante.
na tangu mwanzo
Ehe.
kulikuwa na neno,
Asante. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno ikakuwa Mungu.
Ehe.
Tukapata kulikuwa na dini ya mwanzo, baadaye tukakuwa na Uislamu.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Hapo mwanzo Yesu alikuwaje Muislamu na Uislamu ilikuja baadaye ya Ukristo?
Ndiyo. Ubarikiwe. Yaani wewe ni mzuri rafiki yangu. Ndio nikakwambia JCB ni yenyu. Jaruo very clever. Sikiliza nikujibu. Ina maana Uislamu ulikuja na Muhammad, si ni kweli? Tumia maiki.
Ni ukweli,
Sasa ndio hatukatai sisi Waislamu, alafu nyinyi huwa mnatuzingizia. Hatukatai Muhammad kaja na Uislamu, lakini hakuanzisha. Kwenye alitoa ndio wapi ndio atuletee? Alitoa wapi ndio atuletee? Ndio useme kwamba kwanza Ukristo umekuja baada ya Yesu. Ni kweli si kweli?
ilikuja mbele.
Ya nani?
Yesu ndio kwanza, Ukristo ikafuata.
Barikiwa sana. Kwa hivyo Yesu ndiye aliondoka, ndio Ukristo ikaanza, sawa?
Hapana, ilikuweko tangu mwanzo,
Yesu alikuwa duniani, kulikuwa na Ukristo
ulikuweko.
kweli? Nataka uongee ukweli kwa sababu mimi nakupitisha kwa Biblia kashi.
Swali yangu,
Kwanza kabla ya swali nataka uwe mzuri. Wewe umesema Yesu alikuwa duniani na Ukristo ulikuwa duniani. Ukristo umeanza baada ya Muhammad, sio baada ya Yesu.
Ukristo ilikuwa mbele ya Muhammad.
Asante. Ushahidi unao?
Hata wewe unajua.
Mimi sijui, najua 11:25 Matendo. Mimi sijui. Mimi sijui. Fanya haraka kijana.
Matendo ni Mitume, Matendo ya Mitume.
Ndio. Fanya haraka, fanya haraka.
Haya, niko hapo mwalimu wangu, 11:25.
Ehe. Ndio. Njoo mchungaji, usingoje, usiongee na simu huko nje, njoo. Ehe.
Inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ehe. Sikiliza, huyo ni Barnabas ameenda saa Tarso kumtafuta Paulo. Ehe.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Aka sawa.
Ikawa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na wakawafundisha watu wengi, na
Ndio. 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 Rudia tena.
wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
Safi. Wapi? Kwanza mpe maiki.
Anayo
Kumbe Wakristo wa kwanza wanatokea nchi gani?
Antioch
Antiokia ni Turkey ya leo, sawa? Msongezee hiyo Biblia. Umeiona? Confirm. Confirm. Ipo.
ipo.
Wakristo wa kwanza ni Antiokia, Turkey. Yesu hajawahi enda Turkey.
Swali yangu hujanijibu, Sheki.
Nini? Yeah?
Swali yangu hujanijibu.
Eh. Swali gani?
Nimekuuliza, Sheki alisema Yesu alikuwa Muislamu.
Eh. Sawa.
Tangu mwanzo Yesu alikuwa anashiriki kwa dini gani?
Ndio. Alikuwa Muislamu.
Sababu tumeambiwa Uislamu ilikuja baada ya Ukristo.
Eh. Ehe.
Inamaanisha Ukristo ndio ilitangulia.
Uliambiwa na nani?
Iko kwa andiko.
Toa andiko. Toa. Chukua maiki utoe andiko. Ngapi ngapi? Chukua maiki, mpe maiki. Sikiliza rafiki yangu, nikwambie kitu moja. Huwa si tunapenda maneno ya mdomo tuweke kwa mfuko. Tukikuja hapo ni maandiko iongee, si ujanja. Si Yesu alikuwa. Hatuendi hivyo. Sisi tunaamini kwanza, mtu wa kwanza duniani Adamu alikuwa Muislamu. Wewe una hiyo. Nuhu alikuwa Muislamu. Ibrahimu alikuwa Muislamu. Yesu alikuwa Muislamu. 511 Qur'ani. Sikiliza hiyo. Fanya haraka.
511
Hatusemi sisi kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Mungu ndiye anasema Yesu ni Muislamu. Tena Mungu hawezi kuwa mmoja, njia zikuwe mbili. Maneno ya uongo. Ehe.
Inasema hivi:
Ndio.
Nalipowafunulia wanafunzi wako kwamba
Ndiyo. Wanafunzi wa Yesu walipofunuliwa.
niaminini mimi na mtume wangu
Safi. Kwanza waamini Mungu na waamini Yesu.
huyu Isa, wakasema tumeamini na uwe shahidi kuwa sisi ni wanyenyekevu.
Safi. Ndiyo. Maliza. Nini? Mpe maiki.
Anaye.
Yesu na wanafunzi wake wanashuhudia hao ni kina nani? Wanashuhudia hao ni kina nani?
Wanyenyekevu.
Yaani kwa Kiarabu ni Waislamu. Sasa wewe andiko moja tu, Yesu alichungulia Ukristo. Kwa sababu hata jina Kristo Yesu mwenyewe anaikataa. Na Yesu unasema Yesu ni Kristo.
Ndio.
Sikiliza Yesu anasema nini?
Yesu ni Kristo. Wacha nikujibu Sheikh.
Aha. Aha. Yesu.
Tunaambiwa tangu mwanzo kulikuwa na neno, na neno ndiye Mungu,
Aha. Aha.
na hilo neno ndiyo Yesu.
Safi kabisa. Kwa hivyo Yesu ni sio nani?
Ni neno, sio Mungu.
Na wewe ni nini?
Hapo mahali unazingizia, kuna pahali nimesikia ukizingizia ya kwamba Wakristo wanasema Yesu ni Mungu.
Sisingizii, nimekuuliza na wewe ni nini? Vipi? Mimi
Nimesikia ukinena hapo.
hiyo hata sijataja Yesu ni Mungu. Huyo kafiri alikuwa hapo ndiye alisema Yesu ni Mungu, si mimi. Yesu hawezi kuwa Mungu. Yesu mwanaume mwenzangu atakuwa Mungu vipi?
Kwa hivyo we pia unatambua Mungu ni mmoja.
Asante kabisa.
Wakristo wanaamini Yesu ni mtume wa Mungu.
Takbir.
Sasa
Takbiri kwanza tu. Ngoja tukurudishie shukrani.
ngoja kwanza, usije ukazingizia maneno zingine ya kwamba Wakristo wanaamini Yesu ni Mungu.
Wewe ndio uamini. Lakini tunakushukuru kwa kusema Yesu si Mungu. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Mpe maiki.
Anaye.
Yesu ni mtu?
Yesu ni mtume, lakini kila nataka ufahamu Sheikh,
Tulia pole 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 pole, pole pole kwanza. Yaani wewe, sisi Waislamu tunaamini pia Yesu ni mtume.
kuna kitu moja nataka ufahamu.
Nini?
Tangu dunia kuumbwa, hata kabla iumbwe, Yesu alikuwepo.
Hata wewe ulikuweko.
Sikukuwepo.
91 Zaburi tumalize tukaswali. Peana maiki. Hiyo ndio ujanja ya Wakristo. Kaa hapo usikilize hiyo.
Kaa ufikiri.
Wewe ulikuweko. Fanya haraka kijana tukaswali. Fanya haraka.
Inasema wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Ehe. Sawa. Ndio. Baada generation after generation.
Inasema kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, tangu milele na milele niwe Mungu.
Kabla. Ndio. Ndio. Safi. Mpe maiki.
Anaye.
Kumbe kabla dunia haijaumbwa na milima, kizazi baada ya kizazi kilikuwa kwa nani?
Mungu.
Kwa hivyo wewe pia ulikuwa kwa nani? Takbir! Peana maiki rafiki yako.
Hapo siamini, kiza Sheikh, hapo kuna venye mumekoroga hapo kidogo.
Usiamini, usiamini. Sio lazima. Sio lazima. Wewe umekuwa mkorogo ukorogo, peana maiki. Peana maiki.
Ngoja kwanza hapo kiza.
Waislamu. Tumemaliza, tumemaliza.